Mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi ametoa mifuko 212 ya saruji katika halmashauri ya wilaya Tunduru, saruji ambazo zitakwenda kukamilisha miradi ya afya pamoja na miradi ya elimu ambayo ipo kwenye halmashauri hiyo, saruji ambazo aliahidi kusaidia wakati alipokuwa kwenye ziara ya kuhamasisha sensa katika wilaya hiyo, ambapo Mheshimiwa Msongozi amesema anaunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu katika shughuli za kuwaletea Watanzania maendeleo.
Mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwa na zoezi la sensa kitaifa, na mimi niliweza kufika katika wilaya ya Tunduru katika zoezi zima la uhamasishaji wa zoezi la sensa katika halmashauri ya Tunduru. Kutana na changamoto mbalimbali kwenye maeneo ambayo nilifika. Sasa kwenye maeneo hayo nilikutana na changamoto ya swala la kukamilisha ujenzi wa miradi ya afya na ujenzi wa miradi ya elimu. Kwa hiyo mimi kama mbunge niliweza kugusa kwa namna ambavyo nilijaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jimbo la Tunduru Kaskazini, lakini pia kwa jimbo la Tunduru Kusini. Sasa leo hii imempendeza Mwenyezi Mungu, nimeweza kufanikiwa kupata mifuko 312 ambayo nimeileta hapa katika halmashauri ya Tunduru, lakini pia mingine nitaipeleka katika halmashauri ya Namtumbo kwa ajili ya kwenda kuchangia miradi hiyo ya maendeleo, ujenzi wa miradi ya maendeleo kwenye swala la elimu na kwenye swala la afya. Nitoe rai ndugu zangu kwamba nia ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumsaidia kwa maana ya kumuunga mkono katika shughuli zake za maendeleo. Na moja ya shughuli ambayo ameipa kipaumbele sana ni swala la elimu. Kwa mimi naamini kabisa hizi simenti zikienda kufanya kazi iliyokusudiwa, basi maana yake tutaendelea kuinua elimu katika nchi yetu, lakini pia katika sekta ya afya hali kadhalika. Mama anahitaji huduma za afya ziwafikie wananchi wote mahali walipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni sana simenti hii ikafike maeneo hayo bila tatizo lolote, lakini pia hii mimi itainua ari yangu ya kuendelea kusaidia halmashauri ya Tunduru endapo kama simenti hizi zitafika kwenye eneo husika na zitafanya kazi inayokusudiwa.
Wakipokea saruji hizo kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Tunduru, Hassan Zidadu Kungu mbunge pamoja na Hairu Ahmed Musa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Tunduru, kwa pamoja wamemshukuru mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kwa jitihada zake kubwa za kuisaidia wilaya Tunduru, ambapo amesema saruji hizo zitakwenda kusaidia kukamilisha ujenzi wa miradi ya afya na elimu ambayo bado haijakamilika.
Mheshimiwa Msongozi, tunakushukuru sana kwa moyo wako huu wa huruma ulionao tena mno, kwa maana moja kubwa umefanya kazi hata ya mimi kunisaidia katika majukumu yangu. Hii sasa umetupa chachu sisi kama wabunge wa majimbo kwamba tufanye kama hivi ulivyofanya, lakini pia umetubusti kwamba jamani, msilale, hebu tufanye maendeleo. Tunakushukuru sana kwa kuja kutukumbusha, lakini pia tuendelee kukuomba usiishie tu leo, maanake shida hizi haziishi. Kuna leo, kuna kesho. Leo simenti, kesho kutwa ukipata baiskeli za vilema huko tuletee, kesho kutwa ukipata velaani huko kwa kina mama tuletee. Tutakushukuru sana. Na mimi naamini kama kumbukumbu haziko vizuri, nakumbuka uliwahi kutuletea tena mbegu za alizeti.
Upatikanaji wa saruji hii hapa ambayo ameleta Mheshimiwa mbunge Msongozi kwa halmashauri yangu, sababu kulikuwa na changamoto mbalimbali kama alivyotaja mwenyewe Mheshimiwa mbunge, upande wa huduma za jamii, vituo vya afya, zahanati na shule. Nafikiri itaokoa kwa mazingira fulani, sababu wananchi wengi hawana mwamko ule sana wa kujitolea. Lakini ilivyoingia hii, kwa mfano Ngapa tumepata mifuko 50, na mimi Mheshimiwa diwani sasa atakuwa imara na akiwasisha wananchi kwamba tunaanzisha sekondari hapa, na mimi wananchi wataanza kuimarika na kuweza kujitolea. Kwa hiyo ni mchango mkubwa ambao ameonyesha sasa na wananchi kuwatia nguvu. Na mimi hata mimi Kidugalo ambako wamechangia mifuko 20, na mimi zahanati sasa itakuwa mara moja na wananchi wataanza kupata huduma.
Sio tu kutoa saruji katika halmashauri ya wilaya Tunduru, lakini pia mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jakline Ngonyani Msongozi aliweza kutoa msaada kwa walemavu ambao aliwatembelea katika ziara yake ya kuhamasisha sensa, kama anavyoelezea Stawa Timamu, diwani wa viti maalum.
Mwahidi mlemavu wa macho fimbo ya kumsaidia kumuongoza. Ile fimbo alishaileta.
Ila tumemkosa kuja hapa leo, lakini kesho diwani atakuja asubuhi tutamkabidhi. Lakini pia tulipokuwa na rasi, alikuja mlemavu wa viungo ambaye hana uwezo wa kutembea, anatembea baskeli. Na pale alitoa ahadi ya baskeli na baskeli ilishafika, tulishakabidhi. Kwa hiyo nataka niongezee kwenye maeneo haya ya simenti kwa sababu nilikuwa ahadi wakati wa sensa, kwa hiyo tuliahidi na hivyo vitu vingine ambavyo tumeshavikabidhi.
Hii ni Toka Zamani TV na ni Newton Endaenda.